Kushukuru meza kuu, viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Nimesimama hapa kwa ajili ya jambo moja, karibisha mgeni rasmi ili aweze kusema na hadhara hii. Lakini pia naomba nitoe shukrani za dhati kwa viongozi wenzangu waliotoka mikoa jirani ama mikoa mbalimbali. Tunawakaribisha sana Dar es Salaam, karibuni sana. Na hili kwetu limekuwa ni darasa kubwa, kwa maana tumejifunza na kuendelea kujifunza namna ya kuendelea kushirikiana.
Bado mwenyekiti hajapanda. Mwenyekiti akipanda anasogea.
Lakini pia kipekee niwapongeze mashujaa wote wa mkoa wa Dar es Salaam.
Akipanda Akienda anasogea kabisa ili wamuone.
Hakika pasipo nyinyi, maana yake jambo hili lisingefanyika. Lakini uwepo wenu mahali hapa, viongozi wote wa wilaya zote ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kuhakikisha kongamano hili linafanyika. Na mwisho kabisa niwashukuru sana viongozi wote waliotoa mada, viongozi wa serikali, viongozi wengine wote. Mungu awabariki sana. Sisi kama Dar es Salaam tumefarijika na uwepo wenu mahali hapa, na tunaamini kupitia kongamano hili yako mabadiliko chanya yatakwenda kutokeza kwenye familia zetu, tukiamini sisi tuliopo hapa tunakwenda kuwa mabalozi wazuri kwenye ndoa zetu, lakini pia kwa majirani zetu ambao hawajafika kwenye kongamano hili wakawe ni mfano mzuri wa kujifunza kutoka kwetu sisi ambao tumepokea mafundisho haya mazuri. Basi kwa kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Dar es Salaam kwa ukaribisho mzuri. Shujaa Sara Mirunga, mkuu wa idara ya maendeleo ya jinsia, wazee na watoto SMAUJATA Taifa. Mwenyekiti Shujaa Amos Nzoa, mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wote, katibu wetu wa seneti ya wakurugenzi SMAUJATA Taifa pamoja na viongozi wote wa SMAUJATA Taifa. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa kaimu afisa ustawi jiji la Ilala ambaye ametupa shule nzuri sana. Lakini pia sambamba na hivyo natambua uwepo wa mwakilishi wa mjumbe wa bodi ya wadhamini SMAUJATA Dr. Sheikh Alhadi Musa ambaye amewakilishwa leo. Natambua uwepo wako, lakini pia tumepata darasa nzuri sana kutoka kwa ndugu yetu shujaa mwenzetu Inspekta Mudathiru Kato Makora ambaye ametupa pia elimu nzuri sana hapa. Huyu anatoka dawati la jinsia kanda maalum ndani ya Dar es Salaam. Lakini pia sambamba na viongozi wote ambao ni waalikwa tulionao hii leo, wawakilishi wa taasisi mbalimbali, tumeona tuna shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa. Japokuwa Mheshimiwa Rais mwenye ara ndogo, ndugu yangu Komba amekuwa inapotamkwa hii kidogo imekuwa ikiambatana watu wanachukulia kama masihara hivi kwamba anawezaje kujitoa na kuweza kusema kwamba yeye anawakilisha wanaume wanaonyanyaswa ama wanapitia changamoto kwenye ndoa, na ukimtazama unaona kabisa kwamba anaweza akadhuru mtu. Ukimtazama mwili wake unaona kwamba inakuwaje ananyanyaswa kwenye ndoa. Lakini hapo kwenye ukatili kuna elimu kubwa tu ambayo inaweza ikatupa sababu za msingi za ndugu yetu Komba kujitokeza na kuweza kusimama imara kupigania haki za wanaume wanaopitia hizo changamoto, kwa sababu kuna ukatili wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ukatili kama ambavyo wengi wamezungumza hapa, amezungumza vizuri sana mkuu wa idara hapa alipokuwa anaelezea kuhusu swala zima la saikolojia. Saikolojia hiyo hiyo ndio mwanamke anayeitumia kumpiga mwanaume. Kwa Kabla sijaendelea, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye yeye ametupa kibali hata cha kuonekana hapa leo. Lazima tumpe shukrani zake yeye. Na kwa kusema hayo, makofi hayo yanapaswa kuongezeka. Asante sana. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, leo tupo katika kongamano la familia ambalo tunasema tukubali tofauti zetu ili kuweza kuimarisha malezi ya watoto kwenye zile familia zetu. Hii kauli mbiu inaendana kabisa sawa sawa na mwakilishi wa Shehe Dr. Alhad Mussa Salum, mwenyekiti wa JMAT wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambapo alitoa ujumbe pale unaoashiria kwamba tukubali tofauti zetu na kwamba hizi tofauti zipo. Kwa hiyo hatuwezi tukajidanganya kwamba tofauti hazipo. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa huu Mheshimiwa Albert Chalamila amewahi kusema siku moja kwamba tofauti zile ndizo zinazoweza kututofautisha na kutupa haki ya kujiita binadamu. Sijayasema hayo kwa lengo la kusema mwanamke aachwe nyuma. Ninachokimaanisha ni kwamba wanawake na wanaume tunapozungumzia fursa sawa, tuanze kuanzia kwenye malezi yao, kwamba yale malezi yao yanazingatia usawa.
Maiki ndio ile kule. Haijachomeka kwenye kadi. Haijachomeka kwenye sound. Ile kadi yake tumechomeka kwenye sound.
Wewe kama baba, wewe kama mama, uko pale nyumbani, unakuwa tu mtoto wa kike akichelewa kurudi nyumbani ndio mwenye maswali mengi.
Ile maiki ndio iliyoshika. Mbona ile sijameka? Hii sijaichomeka. Hii ni ya hapa kwa hapa, ile kadi yake si tumechomeka kwenye sound kule ya mzinani.
Mtoto wa kiume akichelewa wewe ni wa kiume, unategemea nini? Kesho na kesho ukiambiwa mwanao ni shoga, utajisikiaje?
Kwa sauti inavyoingia huku inakuja huku.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima tuvikemee na tuungane pamoja kuanzia kwenye ngazi ya familia. Na haya tunazungumza kwa sababu sisi sote angalau katika tulioko hapa kwa umri wetu tumebahatika kulelewa.
Ah, pale imechoka, afu kuna sehemu nyingine bado.
Leo ukitajiwa masuala ya ushoga, usagaji na vitu kama hivyo, unayaona ni mambo ya ajabu ambayo unajiuliza, hivi mtu inawezekanaje kuingia kwenye vitendo vya aina hii?
Saadat TV, yaani hata mimi leo MC niko live, yaani ukifungua sasa hivi hapo niko live, utaniona hapa na suti yangu hapa, niko live. Sasa share, toa comment yako, tuko live. Sawa jamani eh? Haya, asante sana.